Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, tuko hapa na Sheikh Daktari Jashi Jafar Kimweri, ni mwalimu lakini pia ni shekhe katika masuala mazima ambayo ya kibinadamu, lakini pia yale ya sihiru ambayo tunasema ya kiuchawi. Leo tunataka kuzungumza naye kuhusiana na mambo mbalimbali, hasa kuhusiana na mambo ya dini ambayo yanaendelea, lakini pia mimi na wewe tunataka tufahamu vitu vingi, dini yetu ya Kiislamu, sisi ni Waislamu, vipi imani zetu na nini ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika vitabu vyake vitukufu, na vipi maisha ya mwanadamu tunatakiwa kuishi. Tupo na daktari hapa, lakini kama unavyofahamu maambukizi mema ni yale ambayo ya kuanza kusalimiana kwa salamu ambayo tumefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asalamu alaykum mwalimu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Khairi kabisa.
Alhamdulillah, tumshukuru Allah.
Naona sura yenye nuru na tabasamu.
Mashaallah, tumshukuru Allah, Mungu ametujalia afya na uzima.
Hatuonani.
Tumeonana leo.
Sawa sawa.
Naam.
Mpenzi mtazamaji wa Suratwa Online TV, ndivyo ambavyo tumemsalimia daktari. Daktari, leo baada ya kuwa tunakutafuta siku nyingi, siku hapa na hapa, mambo tu pilika pilika na kibinadamu. Leo tunataka kufahamu vingi kuhusiana na dini yetu. Hasa tuna maswali ambayo kila mwanadamu nafikiri anajiuliza nayo. Swali langu ambalo nahitaji kufahamu, je, nini Uislamu na nini imani?
Okay.
Naam, karibu.
Swali la msingi kubwa kabisa, na tunapozungumzia kuhusu swali kama hili twaweza kusema ni foundation ya kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Ni foundation ya kila kitu katika maisha ya mwanadamu.
Mwanadamu.
Kwa hivyo tunapoingia kwenye swali kama hili, maana yake tunaingia kwenye swali ambalo ni msingi wa maisha ya mwanadamu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kabla ya kwenda kwenye vipengele vingi, swali hili lilimtoa Jibril alayhi salatu wasalam mbinguni baada ya kupewa idhini na Allah kuja moja kwa moja mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na aliuliza maswali matatu.
Sallallahu alaihi wasallam. Sawa sawa.
Katika maswali hayo aliuliza, ma huwa alislam, je, Uislamu ni nini? Mtume akaeleza alislam an tashhadu an la ilaha illa Allah, kule kushuhudia kwamba hakuna stahikie kuitwa Mungu bali Allah. Na akaeleza Mtume kwamba wa ikami swala, kusimamisha swala, wa itai zaka, kutoa zaka, kuhiji Maka. Hizi zote ndizo ziliitwa nguzo za Uislamu, yani five pillars of Islam, nguzo tano za Uislamu.
Za Uislamu.
Kwa hivyo katika kuelewa kwanza Uislamu ni nini, basi unaelewa kwamba Uislamu umejengwa na zile nguzo zake tano.
Tano. Sawa sawa.
Baada ya Jibrili kujibiwa swali hili, basi akauliza swali la pili, je, imani ni nini? Akaelezwa imani ni kumwamini Mwenyezi Mungu, kuamini malaika, kuamini vitabu, kuamini mitume, kuamini siku ya mwisho, kuamini kadari, kheri na shari zatoka kwa Mungu, mpaka zikatimia zile nguzo sita.
Sita. Sawa sawa.
Sasa kwa sababu swali lako limeuliza, je, ni nini Uislamu na ni nini imani?
Sawa sawa. Naam.
Basi jawabu lake laweza kuwa moja kwa moja, Uislamu ni zile nguzo tano Mwenyezi Mungu alizifundisha kupitia kinywa cha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na imani ni zile nguzo sita alizozifundisha Mwenyezi Mungu kupitia kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Hizi zote ziko ndani ya kitu kinachoitwa dini, na dini hiyo inaitwa al-Islam. Sasa kidogo kabla sijakuruhusu uendelee, maana hapa kuna wakati fulani watu wanashindwa kuelewa. Je, kuna tofauti gani baina ya al-Islam wal-iman?
Naam.
Yani hili ni swali ambalo la msingi sana. Na kwa nini twaweza kuweka swali hili? Ni kwa sababu leo unasikia mtu anakuambia dini si chochote, cha msingi ni imani tu. Unaona, dini si chochote, cha msingi ni imani tu.
Imani. Naam.
Lakini sasa tukielewa kwamba je, dini ni chochote ama si chochote, hapa ndio twaweza kuelewa kwamba kuna tofauti kweli baina ya imani na Uislamu, au vitu viwili hivi vyote vyaenda pamoja? Yani imani na Uislamu vyaenda pamoja au vyahitalifiana?
Na Uislamu.
Aliulizwa Sheikh Ibn Baz swala hili akasema, al-iman huwa al-Islam, imani ndio Uislamu, wal-Islamu huwa al-iman, na hiyo Uislamu pia ndio imani. Yani ukisema imani ndio Uislamu, na ukisema Uislamu ndio imani.
Sasa hapo unaweza ukachanganyikiwa. Vipi Uislamu ni imani na imani ni Uislamu?
Na imani ni Uislamu. Sawa sawa.
Hali ya kuwa kule tumepata nguzo 5 na nguzo 6, jumla 11.
Na nguzo sita.
Akasema katika masuala ya kisheria, sema innal iman, hakika iman tasdiqul qulub, kazi yake ni kuzipa usadikisho nyoyo. Wa kullama yataallaq bil islam min qaul au amal, na kile kinachofungamana na Uislamu katika kauli au matendo. Kwa hivyo kumbe imani kazi yake ni kutilia nguvu mioyo ya wanadamu.
Sawa sawa.
Yaani ukisema mimi ni imani, sorry. Kumbe imani kazi yake ni kutilia nguvu mioyo ya binadamu. Kwa maana mtu mwenye imani anaaminika moyo wake umetimia, hauna chembe hata moja ya mapungufu katika suala la kujua Mungu ni nani, kujua mitume ni nani, yani kuamini juu ya mitume, kuamini juu ya vitabu, kuamini juu ya malaika, wakadha wakadha. Hakuna chembe kama hiyo. Na hii chembe ikisha kuwa haipo, yani moyo umejaa imani, basi ule moyo hupandisha mawimbi, toka, nguvu inakwenda moja kwa moja mpaka kwenye kauli zako. Kwa hivyo mtu anaanza kubadilika kutoka sasa kwenye moyo tayari kushajaa imani, anaanza kubadilika mpaka matendo, yani maneno yake, anaongea maneno ya kweli. Kwa hivyo mtu akishakuwa tayari ana imani iliyotimia, basi na maneno yake pia yanatimia, yanakuwa ni ya ukweli. Na haitaishia hapo tu, inaendelea kuchanua hiyo imani kutoka ndani ya moyo inakwenda mpaka kwenye vitendo vyako. Kwa maana vitendo vyako vyote vitakuwa vina reflect kitu kinachoitwa imani, kwa maana ya ukweli. Sasa je, Uislamu unafanya kazi gani? Kama imani kazi yake ni kutilia nguvu mioyo na kuitilia mioyo ukweli na kwenda moja kwa moja kuchanua mpaka kwenye maneno yako na kwenye matendo. Maana mtu kwa nje twamjua kwa maneno na kwa matendo, kwa ndani anayejua ni Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu anaeleza kwenye suala hili au anavyoona anaeleza kwenye suala hili kwamba imani ikishatimia basi moja kwa moja huchanua, na ikichanua hutilia nguvu matendo yako na maneno yako.
Matendo yako. Sawa.
Sasa je, Uislamu unafanya kazi gani unapokuwa tayari unao? Uislamu kazi yake ni kutoa misingi au njia za kutakasa matendo yako kisheria. Yaani matendo yako yaende kisheria. Kwa hiyo kwenye Uislamu ndio kuna kitu kinachoitwa hili lafaa, hili halifai. Imani kazi yake ni kutia nguvu tu, Mungu yupo, vitabu vipo, malaika wapo, siku ya mwisho ipo, mitume ipo, kuamini ule ulimwengu wa ghaibu wote.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Baada ya hapo sasa, ili uweze kuutii au kumtii Mwenyezi Mungu na kuelewa ulimwengu wa ghaibu unataka nini, basi lazima urejee sasa kwenye sheria za Uislamu. Kazi yake ni kukwambia upite hapa, usipite hapa, ufanye hili na usifanye hili.
Pite hapa. Sawa sawa. Usifanye.
Ndio nakuja yale maneno kama wama atakumur rasul fakhudhu wama nahakum anhu fantahu, yale anayokupeni mtume basi chukueni na anayokukatazeni nayo acheni. Haya ni masuala sasa ya maamiliano, matendo ya kuamiliana, kazi na kadhalika na kadhalika.
Ndio.
Na nikiendelea kwenye swali lako ili nikupe nafasi kama kutakuwa na swali la pili, tumejaribu kueleza tofauti ya imani na Uislamu, na tukaeleza kwamba Uislamu na imani ni kitu kimoja, ila kila kimoja katika hizi nguzo mbili kimesimama kwa nafasi yake.
Ndio. Na Uislamu kimoja.
Kuna watu wanaokuja na kusema hapana, sisi hatuoni kwamba dini au Uislamu una maana yoyote, kwa sababu ukisema Uislamu maana yake ndio dini, na ndio maana dini yenyewe inaitwa al-Islam.
Uislamu
Dini hatuioni kwamba ina maana yoyote, tunachokiona kwamba ni imani ndio yenye maana. Na miongoni mwao tuna kitabu hiki hapa. Huyu bwana anaitwa Deepak Chopra, kama unaweza kukiona kitabu hiki, Deepak Chopra na Leonard Mlodinow waliandika Is God an Illusion? The Great Debate Between Science and Spirituality.
Science and spirit.
Moja katika maandiko yaliandikwa humu ndani anasema religion cannot resolve this dilemma. It has had its chance already, but spirituality can. We need to go back to the source of religion. That source is not God, it is consciousness. Consciousness. The great teachers who lived millennia ago offered something radical than belief in a higher. Anasema kwamba dini kwa sasa haiwezi kufanya chochote Katika maisha ya mwanadamu. Dini haiwezi kufanya chochote katika maisha ya mwanadamu, na inayoweza kuleta mafanikio katika maisha ya mwanadamu ni imani. Kwa nini anasema hii dini imekuwepo kwa muda mrefu na imepata chansi kwa muda mrefu katika maisha ya wanadamu, karibia milenia moja au kadhaa huko nyuma. Na mwanadamu aliposhika dini hakuweza kuwa mpole, bali aligeuka kuwa mtu wa visirani, mapigano, vita na kadhalika. Kwa hivyo inaonekana kwamba dini haitokani na Mungu, bali inachoonekana kwamba dini ni utashi wa kibinadamu. Na dini kwa muda mrefu imefundishwa na walimu huko nyuma, yani wale waliofundisha dini huko nyuma hawakufundisha kitu chochote isipokuwa ni misingi ya siasa kali, na wakaachana na masuala ya imani, kumtengeneza mtu katika misingi ya nini? Ya imani.
Ya imani.
Haya ndio maneno wanayoyasema hawa mabwana. Sasa hawa wanajaribu kupinga kwamba dini haina maana. Tukisema Uislamu maana yake tunakusudia na dini kwa ujumla.
Ndio Uislamu.
Sasa dini sio kwamba ni Uislamu pekee, dini ziko nyingi duniani.
Ziko nyingi sana.
Sasa kuna kundi duniani limetokea la watu wanaitwa watu wa imani, watu wanaofuata dini kama hii ilivyoandikwa humu, watu wa imani. Wao wanasema imani ndio msingi. Kufuata masuala ya dini, haya ni masuala ya kijinga, kwa sababu dini ilishapita na ikafanya mambo ya ajabu, vita vingi vimetokea, na kuna mifano mingi. Hawa philosophers na watu wa historia wanakupa na kuambia, kwa mfano kulitokea vita vya Crusade, vita vya msalaba, Waislamu na Wakristo walipigana, waliuana sana. Sasa huoni kwamba dini ilileta machafuko zaidi kuliko kuleta usalama?
Ilileta machafuko.
Kwa hivyo dini haina maana, na kama ndio hivyo umwagikaji damu wa kiwango hiki, basi yaonyesha kabisa kwamba dini sio zao la Mungu, bali dini ni zao la akili za binadamu tu. Sijui umeelewa, lakini kwa msingi huo sasa, hili ni swala ambalo linatupelekea kuona umuhimu wa hili swali uliouliza, kwamba je, dini ni nini na imani ni nini?
Nakuelewa vizuri mwalimu. Sawa sawa. Sawa.
Jawabu unaweza kulipata hapa ni kwamba usipokuwa makini katika ulimwengu wa leo, unaweza ukaachana na dini ukaenda kwenye maono kama haya au mawazo mfano wa haya. Na usipokuwa makini kwenye kuchambua haya mambo, unaweza ukasema mbona ni kweli? Kwa sababu ni kweli kumetokea vita vingi huko nyuma.
Ndio.
Na ukija kutazama vita vile vimepiganwa kwa misingi ya nini? Imani, au nini?
Imani ya dini, dini kwa dini.
Dini kwa dini.
Uislamu na baina ya
Sijui lakini hata sio kama sio Uislamu, hata dini nyingine zilipigana. Kwa mfano Ukristo wenyewe umepigana sana vita huko Ulaya. Wakati unaanzishwa Usabato, wakati unaanzishwa Urutheli, wakati unaanzishwa Ukatoliki, na kuibuka kwa machafuko makubwa Ulaya yametokea. Sasa je, hauoni kwamba hiki ni chanzo kinachoonyesha kwamba dini sio zao la Mungu, ni zao la akili za binadamu?
Sawa.
Ni ukweli kwanza kwamba umwagaji wa damu ni kosa, lakini pia umwagaji wa damu sio fundisho la Kiislamu.
Ndio.
Hata unaona wakati Adamu anaumbwa, malaika ukitazama ndani ya Qur'ani walimuuliza Mwenyezi Mungu, atajal fiha man yufsidu fiha wasfiku dima, unataka kuweka kiumbe atakayefanya umwagaji wa damu humo duniani na akafanya ufisadi, eh? Kwa hiyo Qur'ani inaeleza wazi kwamba umwagaji wa damu ni jambo ambalo halipendwi hata na malaika.
Alipendi.
Lakini malaika hawawezi kulizalisha kwenye fikra zao. Maana yake ni msingi Mungu aliuweka kwamba hataki kuona umwagaji damu humu ulimwenguni.
Sawa sawa.
Kama ukisoma sura ya 5 aya nambari kama sikosei 30 na kitu, kama sikosei, Mwenyezi Mungu anasema wa min ajli dhalika, sura ya 5 aya 27.
Ndio.
Na kwa namna hiyo katabna ala bani Israil, tumeweza kuweka sheria kwa wana wa Israeli, anna man katala nafsan bighairi nafsi, atakayeua mtu pasi ya mtu huyo kuua au kufanya ufisadi, basi hukumu yake itaandikwa ni sawa na mtu aliua dunia nzima.
Allahu Akbar.
Sasa utaona kwamba kinachozungumzwa na hawa watu kwamba dini zilileta machafuko, pia Mwenyezi Mungu amekikataza. Hicho anachokiona kwamba ni kosa, hata Qur'ani imekataza.
Ndio.
Sasa swali linakuja, kwa nini kumetokea vita ili hali Mungu amekataza? Kwa mfano tuseme tu vita vilivyopigana na Waislamu au kipindi cha Mtume Muhammad mwenyewe sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Kwa nini kulitokea vita ili hali tuwaona ndani ya Qur'ani vita imekatazwa? Je, Mtume Muhammad amekwenda kinyume na mafundisho na maamrisho ya Mola wake?
wasallam.
Jawabu la.
Na hapo shekhe anaweza akajengeka pia maswali, kwa sababu tunaona zama hizo pia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na baadhi ya zama watu walipigana kwa ajili ya dini na imani pia, tunaweza tukazungumza hivyo.
Naam.
Hili pia labda unalizungumziaje kama hivyo ambavyo unaelezea?
Kwanza tukianza kwa Bwana Mtume Muhammad mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, alipokuja duniani hajawahi kuanzisha vita.
Na hilo sasa ndio linaweza kutupa tafsiri ya kusema Mtume hakuwa ni mshambuliaji, alikuwa ni mtu wa kujihami.
Ndio.
Hakuwahi kuanzisha vita vyovyote katika historia, ila Mtume alikuwa akijikinga na madhila ya wapiganaji vita wa muda mrefu katika hii ardhi.
Sawa sawa.
Tunaelewa kwamba historia kabla ya kuja Mtume Muhammad ziliibuka tawala nyingi, tawala kama za Egypt miaka 10,000, tawala kama za Roma, tawala kama zile za Babeli, tawala kama zile za Wafursi ambao ni Irani ya leo, tawala za Wagiriki, na tawala hizi zote zilizoibuka na kuchukua nguvu humu duniani ziliibuka kwa nguvu ya upanga.
Ndio. Ni upanga.
Waliibuka na kuwa na nguvu kwa kutumia nini? Majeshi. Lakini Mtume hakufanya hivyo, bali Mtume alikuta watu wameshakuwa na itikadi kwamba kusovu matatizo lazima itumike nguvu, vita.
Tumike nguvu.
Na kwa namna hiyo miaka 13 ya maisha ya Mtume Muhammad ndani ya mji wa Maka yalikuwa ni maisha magumu, sababu alikuwa muda wote akishambuliwa, mpaka imefika hatua si wote twaelewa, Mtume aliamua kuhamisha maswahaba kutoka Maka kuja Ethiopia, Habash, na kutoka Maka kwenda Madina, na Mtume mwenyewe pia akahama.
Kama.
Lakini angalia, pamoja na kuhama ameondoka, watu walimfuata mpaka Madina. Sasa kuna kitu kinaitwa offensive na defensive war, yani vita vya kwenda kushambulia na vita vya kujihami. Mfano, mtu akitoka kilomita kadhaa kuja kuishambulia Tanzania, tunasema kwamba huyu ni mchokozi,
Huu mchokozi. Kaivamia.
Kwa sababu katoka mbali kaja mpaka hapa, si ndio? Na sisi kama tutatoka hapa tukaenda kule, sisi tunaingia katika ile offensive war, tunakwenda kushambulia sisi. Wale wanakuwa katika defensive, wanajihami. Kwa hivyo katika kujihami hakuna makosa. Mwenye kujihami sio mwanzishi wa nini? Wa vita. Mwenye kujihami ni mtu anayejitetea.
Na ndio maana hapa napata kuona mashehe wanasema kwamba Waislamu sio wanyonge.
Sasa ikifika hatua kwamba kunahitajika ujitetee, ni lazima ujitetee. Lazima ujitetee. Sasa kwa pointi hii ya kusema Uislamu, dini imeleta vita, kwanza tukubali ni kweli ziko dini zilileta vita humu duniani na vita vimepiganwa hata kabla ya kuja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Lakini sasa ukweli wa dini unafahamika vipi? Kwa sababu inawezekana pia hata Waislamu wako walioibua vita kwa kwenda kinyume labda na mafundisho yenyewe, inawezekana, kwa sababu kuna kipindi Waislamu kwa Waislamu wenyewe kwa wenyewe walipigana. Sasa katika makundi mawili yakisha hitarifiana yakapigana, maana yake kuna kundi lazima litakuwa katika usawa na kuna kundi litakuwa katika njia isiyokuwa sawa. Sasa je, ikitokea hivyo inatafsiri kwamba Uislamu sio dini sahihi? Jawabu la. Uislamu hautazamwi kwa matendo ya mtu vile afanyavyo. Uislamu unapimwa kwa maelezo ya Qur'ani vile yanavyosema. Kwa hivyo ili uelewe Uislamu usitazame yale matendo ya mfuasi wa Uislamu. Unatazama ule Uislamu wenyewe kupitia kile kitabu kinachozalisha mafundisho. Kwa hiyo mafundisho ndio unatazamwa. Je, huyu mtu anavyotenda anaenda sawa sawa na mafundisho ya dini yake au amekwenda kinyume? Sijui umeelewa lakini.
Na
Kwa hivyo huwezi ukatafsiri dini kwa kupitia matendo ya mtu anayefuata ile dini.
matendo.
Aweza kufuata sahihi au akafuata kimakosa. Sijui tumeelewa lakini. Kwa hivyo kusema kwamba dini haina maana eti kwa sababu kulipata kutokea vita, lazima useme ndio vita ni kosa kwa mujibu wa sheria. Kwa mfano Uislamu ni kosa kabisa vita. Lakini inakuwa kosa wakati gani? Inakuwa kosa wakati wewe unapokwenda kushambulia badala ya kwamba wewe unajihami. Yule anayejihami hafanyi makosa, ila anayeshambulia ndio mwenye kufanya makosa.
Sawa sawa.
Naam.
Na mpenzi mtazamaji wa Swiratu Online TV, hivyo ndivyo ambavyo mwalimu Jashi Jafar Kimweri nilikwambia hapo awali kwamba ni mwalimu, ni shekhe pia, mengi ambayo ameanza kuyafungua hapa katika jalada hili. Je, nini Uislamu na nini imani? Hivyo ndivyo ambavyo ameeleza mengi, ameeleza kuhusiana na nguzo zile za Uislamu, lakini pia akaeleza ndani yake kuna nini na nini jengeo lake la imani. Sasa mwalimu, kila mtu anaweza akawa na swali kichwani, labda kwa upande wangu, lakini hata yule ambaye ananitazama anaweza pia akajenga imani ama niseme swali katika kichwa chake. Ni nani sasa aliyeleta ama aliyeanzisha Uislamu? Ni nani aliyeanzisha Uislamu?
Vizuri sana. Hili ni swala la kihistoria. Na tukisema swala la kihistoria maana yake tunahitaji kurejea nyuma.
Ndio.
Mbaya zaidi kuna historia ya ulimwengu wa magharibi, yani nchi za Ulaya na Marekani, ambazo zenyewe zimeleta masuala ya kueleza Uislamu vinginevyo, yani kinyume.
Sawa sawa.
Tunaposema kinyume maana yake ni nini? Vitabu vingi unavyovisoma vya watu kutoka Ulaya wanaeleza kwamba muasisi wa Uislamu ni Mtume Muhammad. Na mbaya zaidi wanaeleza kwamba Uislamu umetokana na mila na desturi za Kiarabu.
Za Kiarabu.
Mfano vile umevaa kanzu sasa hivi, wanaamini kwamba hili ni vazi la Kiarabu.
Kiarabu.
Unaona eh? Kwa hivyo desturi ile culture inayoendelea ndani ya Uislamu wanaitakidi kwamba ni mafundisho yenye asili ya Waarabu na si kwa maana Mungu alimpatia Mtume Muhammad chochote. Hilo ni kosa la kihistoria. Tukianza tu na hapa kwamba endapo Uislamu ungelikuwa ni desturi ya Kiarabu, vipi sasa desturi hiyo ipingwe na Waarabu?
Hii si imeletwa na Waarabu?
Imeletwa, yani wewe ni Mzigua au ni Makonde au ni Muhaya au tuseme kabila nyingine, una presenti ile kabila yako kwa kutangaza desturi zake, halafu wale wanasema sisi tunaona unachokitangaza sio cha kwetu. Sasa huoni kwamba unachokitangaza ni tofauti na kile wanachokiamini wale watu? Kwa maana hiyo, kama Uislamu ungelikuwa ni desturi ya Kiarabu kwanza, kabla ya kuanza kwenda kuangalia nani alianzisha, basi kama ni kweli wanachokidai, kusingekuwa na mivutano baina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Waarabu. Unaelewa kwamba maswahaba wa Mtume Muhammad ikiwemo kama sikosei binti wake Ruqayya walitolewa katika ardhi ya Hijazi, yani Maka alikozaliwa Mtume, alikokulia Mtume, wakaletwa Afrika kuja katika ardhi ya Abyssinia, yani Ethiopia, sijui umeelewa.
Sallallahu.
Lakini sasa swala linakuja, kama Uislamu ni desturi na mila ya Kiarabu, kwa nini sasa kama wamehitalifiana hapa Maka asiwapeleke kwa Waarabu wa Yemen?
Naam.
Maswahaba wale kwa nini hawakuenda kwa watu wa Yemen ambao ni Waarabu kama wao? Kwa nini hawakuenda Syria kwa Waarabu kama hawa? Kwa nini hawakuenda Iraq, Bahrain na kwingineko? Na kule kote kulikuwa na watu, bali Mtume alitoa maswahaba wake akawaleta ardhi ya Afrika. Nini maana yake? Kwa maana anachokipresenti hakifanani na kile wanachokiamini Waarabu wengi. Kwa hivyo hapa automatically, kabla ya kwenda kuangalia mafundisho yenyewe yanasemaje, kilogically tu hili swala litakuwa limekosa mantiki, kwa sababu halifanani na matukio yaliyomtokea Mtume Muhammad wakati anatangaza huo Uislamu.
Sawa sawa. Uislamu. Sawa.
Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mafundisho matano yale tuliyoyataja mwanzo kwamba Uislamu umejengwa na nguzo tano.
Tano.
Haya mafundisho yalikuwepo kabla mtume hajakuwapo, na hivyo inaonekana kwamba mtume sio muasisi wa huu Uislamu. Kwa mfano ukisema shahada ambazo ni katika yale mafundisho matano, Mwenyezi Mungu katika sura ya 21 aya 25 anasema wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhiya ilayhi annahu la ilaha illa ana, na hatukumtuma mtume yoyote kabla yako, bali tulimfundisha awaeleze watu wake kwamba hakuna astahikie kuitwa Mungu isipokuwa mimi.
Ila ana sawa sawa. Ndio.
Sasa swali linalokuja, Nabii Isa ama Yesu si alikuwa kabla ya Mtume Muhammad? Nabii Musa si alikuwa kabla ya Mtume Muhammad? Nabii Ayubu si alikuwa kabla ya Mtume Muhammad? Ibrahimu mpaka Nuhu si walikuwa kabla ya Mtume Muhammad? Mungu anasema manabii wote hawa walifundisha kwamba Mungu ni Sasa hebu jiulize kwamba je, hao manabii kweli walifundisha tofauti na hivi mtume anavyosema?
Mmoja.
Walikuja wakafundisha kwamba hakuna Mungu mmoja? Na kama walifundisha Mungu mmoja, basi ujumbe wa manabii waliotangulia ni sawa na ujumbe aliokuja nao Bwana Mtume Muhammadin. Kwa hivyo Uislamu haukuanza jana wala juzi, wala haukuanzishwa na Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu.
Hiyo ni nguzo ya kwanza tu. Nguzo ya pili ni swala. Swala, Mungu anasema wama umiru illa liya'budullah mukhlisina lahu din hunafa wa yuqimu swala wa yuqimu salata au wayukimuna swala wa yuqimu salata kama sijakosea, wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Mwenyezi Mungu anasema tuliwaamrisha wana wa Israeli waswali na kutoa zaka. Nguzo mbili. Nguzo ngapi hizo?
Mbili.
Zilikuwa kabla ya Mtume Muhammad. Nguzo ya nne, kwa maana hapo tushataja nguzo tatu, ya kwanza shahada, ya pili swala, ya tatu zaka, ya nne asiyam. Sura ya pili ya nambari 183 mpaka 85. Ya ayuhalladhina amanu Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun. Mwenyezi Mungu anasema enyi mlioamini, mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla, ili muweze kuwa nini? Wacha Mungu. Nguzo hiyo ya nne. Ya tano, hija. Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Ibrahim katika sura 22, Suratul Hajj, wa adhin fi nnasi bil haji, waite watu waje kufanya hija. Ibrahim, unajua Mtume Muhammad mpaka Nabii Ibrahim kuna miaka mingapi? Karibia miaka 3000 hivi, karibia miaka 3000. Sasa ni kuonyesha kwamba haya aliyoyafundisha Mtume Muhammad hayatokani na mila na desturi za Waarabu, bali yanatokana na mafundisho kutoka mbinguni yaliyopita kizazi mpaka kizazi kupitia manabii. Kwa hivyo si kweli kwamba eti Mtume Muhammad ndio muasisi wa Uislamu. Lakini mbili, sasa je, ni nani muasisi wa huo Uislamu? Ambalo ndio swali lako la msingi. Muasisi wa Uislamu ni Mungu mwenyewe. Na ndio maana katika sura ya 5 aya 3 Mwenyezi Mungu anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo nimekamilisha dini yenu. Yaani Mungu ndio mkamilishaji kwa sababu ndio aliileta na nikatimiza neema zangu na nimeridhia Uislamu uwe ndio dini yenu.
Aliyeleta, sawa sawa.
Kwa hiyo aliyetoa kibali Uislamu uwe dini ya wanadamu, aliyeanzisha Uislamu ukawa dini ya wanadamu, na aliyeweka neema ndani ya Uislamu zipatikane kwa wanadamu ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Na twaelewa katika historia kwamba dini nyingi zinapewa majina ya waanzilishaji wake. Dini nyingi zinapewa majina ya waanzilishaji wake au maeneo walikotokea. Yaani kwa mfano leo ukisema Hinduism ni itikadi iliyoanzishwa kutokana na maeneo ya India, kutoka katika mto wa Ganges. Kwa hivyo imeitwa Hinduism kwa sababu ni asili ya India. Au tukisema Buddhism ni kutokana na mafundisho ya Sandra Buddha, Confucius the same, Taoism the same. Ukisema leo hii Christianity wanachukua kwamba jina hili linakwenda moja kwa moja mpaka kwa Yesu Kristu. Kile cheo chake ndicho kilichotumika kutengeneza neno Christianity, Ukristo. Sijui lakini tukisema kwa mfano Zoroaster, yuko mtu aliishi Iran akiitwa Zoroaster, na ndio sababu ya kupatikana kwa dini inaitwa Zoroaster. Hata madhehebu tu, madhehebu kuna kwa mfano Anglican kwa sababu ya nini? Ya Uingereza. Kuna Lutheran kwa sababu Martin Luther, na kuna kwa mfano Roman Catholic kwa sababu ya ile Rome. Aidha kwa eneo au kwa jina la mwanzilishaji ndio dini huitwa hivyo. Sasa je, Uislamu umetoa wapi hili jina?
Neno Uislamu.
Ismu salamu, hili jina assalamu limetoka kwa nani? Hadha ismu min asma'illah. Hili jina alislamu ni jina katika majina ya Mungu mwenyewe.
Naam.
Sijui lakini.
Ndio.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika majina ana jina anaitwa Assalamu, maana yake amani.
Assalamu.
Sijui lakini. Kwa hivyo kama Mungu anaitwa Assalamu, akachagua jina hilo akaipa dini yake ikawa Uislamu, Alislamu. Na hata peponi kuna makazi kule yanaitwa Darussalam. Darussalam tukusudii Dar es Salaam ya hapana.
Sio Dar es Salaam ya Kariakoo.
Kuna makazi kule peponi yanaitwa nyumba ya amani.
Ndio. Sawa sawa.
Sijui lakini haya makazi, hii dini na hata hii salamu, assalamu alaikum, haya maamkizi yote asili yake ni jina la Mungu.
Ndio.
Kwa hivyo Uislamu ni jina la Mungu, ndio limepatikana ndani yake dini.
Dini.
Yale makazi jina la Mungu ndio kupatikana ndani yake ile pepo. Na hii salamu tunayopeana asili yake ni jina la Mungu, maana yake ni amani.
Sawa sawa.
Sijui umeelewa lakini. Kwa hiyo mwanzilishaji wa Uislamu sio Mtume Muhammad. Na tumeona kwamba ingelikuwa ni Mtume Muhammad na ingelikuwa kweli ni culture au desturi ya Waarabu, basi Mtume Muhammad asingefungamana mafundisho haya na watu wa kale. Ingedili na yale mafundisho ya Kiarabu, na mbili asingegombana na Waarabu pale kwa sababu anapresenti mila yao.
Yale yale. Labda Sheikh Kimweri, hapo hapo swali langu linaweza likajengeka hivi. Kipindi ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja na kulikuwa na mitume zaidi takriban 25, yeye ndo wa mwisho.
Naam.
Hii mitume hawa manabii waliokuwa wanakuja, Walikuwa wanatumia lugha ya aina gani ili kuweza kufahamisha dhama ama ile niseme kabila nyakati anazokutana nazo.
Nyakati.
Mfano Nabii Adamu ama tuchukue Nuhu, wakati anakuja katika zama zetu, zama za wale watu wake, kilikuwa kinatumika lugha ya Kiarabu au ilikuwa inatumika lugha ya aina gani hapa?
Aha. Kwanza tungesema lugha si lazima kutumika Kiarabu, kwa sababu kila kabila lilipoletewa mtume, basi mtume alikwenda kulingana ile kabila wanavyoongea, ile lugha wanayoongea.
Sawa sawa.
Bali Mwenyezi Mungu, hata ukisoma maandiko mbalimbali ya zamani, Mwenyezi Mungu aliazimia kuja kumleta mtume mmoja wa ulimwengu mzima. Sasa mtume huyu wa ulimwengu mzima haikuwa ni lazima aongee lugha za ulimwengu mzima.
Ndio.
Atatumia lugha ya kwake tu, lakini awasilishe kwa ulimwengu mzima.
Wote. Sawa sawa.
Tukija tukatazama kwa mfano Adam alayhi salatu wasalam, huyu ndio asili ya wanadamu na alikuwa na lugha anaitumia.
Ndio.
Na ukija ukitazama kwenye Bible kwa mfano Sefania 3:9 nasema hapo ndipo Mwenyezi Mungu atakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi. Kwenye Biblia kuna kipengele hicho. Sefania 3:9, hapo ndipo Mwenyezi Mungu atakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi ili wapate kuliita jina la Mungu kwa lugha hiyo. Kwa maana kwamba wakati wanadamu wanaletwa humu duniani, kwa maana chimbuko la Adam alayhi salatu wasalam na Hawa, walitumia lugha moja, mke na mume na watoto wao, na kizazi kiliendelea kutumia lugha hii moja. Kwenye historia baina ya Qur'an na Biblia kuna mambo yaliyopelekea mpaka lugha zikatawanyika, kukatokea lugha mbalimbali.
Zikatawanyika.
Aidha kwenye Biblia sema ni kutokana na maasi ndio lugha zikatawanyika. Watu waliamua kwenda kuangalia Mungu anakokaa. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura 11, unaambiwa kuanzia mstari wa kwanza kwamba watu walitaka kwenda kumuona Mungu anakokaa, na ndio sababu ya lugha kwa nini kutawanyika. Lakini kwenye Qur'ani sura ya pili aya nambari 213, Mwenyezi Mungu anasema watu wote walikuwa umma mmoja, wakahitalifiana, na Mwenyezi Mungu akaleta manabii na kisha akaleta vitabu visimame kwa ajili yao. Sasa ni kweli kwamba Mwenyezi Mungu aliwakusanya watu pahala pamoja, na kuna kipindi wale watu wakatawanyika.
Wakatawanyika.
Lakini kwa mtazamo wa Qur'ani, mtawanyiko wa watu wale na kuzalika kwa makabila na lugha haikuwa ni laana. Mwenyezi Mungu anasema ni kwa ajili ya watu kufahamiana. Kwamba kila jamii iishi katika society na itambue jamii nyingine kwa zile desturi zao, kwa lugha yao na kadhalika na kadhalika.
Iishi katika
Lakini mwisho wa siku inatumika lugha moja sasa kuja kuwaita watu wote kwa ajili ya kumwabudia Mungu. Ndio kwenye Sefania 3:9 sema hapo ndipo Mwenyezi Mungu atakapowaletea mataifa lugha iliyo safi, waweze kumwabudia kwa lugha hiyo watu wote dunia nzima Mwenyezi Mungu. Na ukija kutazama ndani ya Qur'ani sasa sura 12, Mungu anasema inna anzalna Qur'anan arabiyya la'allakum ta'qilun. Hakika tumeishusha hii Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu ili mpate akili. Sasa kwa nini Mungu anasema ili mpate akili kwa kutumia Kiarabu? Ni kwa sababu ukitazama hii Qur'ani iliyoko katika lugha ya Kiarabu, na leo wataalamu wa dini ya Kiislamu tuambia kwamba Qur'ani, achilia mbali kwamba imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu, lakini ndio kitabu kilichokuja kusahihisha makosa mengi ya Kiarabu kwenye grama. Yaani mpangilio wa grama ya Kiarabu ilisahihishwa kwa kiwango kikubwa na nini? Na Qur'ani. Kwa maana ya kwamba marejeo yaliyokuwa mazuri ya kwamba je, Kiarabu chako ni sahihi au sio sahihi, ilikuwa ni kitabu cha nini? Cha Qur'ani.
sawa sawa.
Sijui lakini sasa Qur'ani ilipoletwa lengo lake ni nini? Ili wanadamu wafikiwe na ujumbe huu ulimwengu mzima, kwa sababu mtume ni Mwarabu na hawezi kupewa uwezo wa kuongea lugha zote na viandiko vitabu kwa lugha zote. Mwenyezi Mungu akachagua lugha moja, na lugha hiyo alipoichagua akaitumia kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa kupitia Qur'ani Mwenyezi Mungu atangazwe na abudiwe kwa lugha hiyo. Ndio maana leo hii sasa nikimalizia, unaona mtu anatoka hapa na kwenda China, hata kama hajui Kichina, lakini msikitini ataswali bila matatizo.
Bila matatizo.
Lakini kuna dini ambazo leo ukienda kwenye nchi ya kigeni unahitaji uwe na mkalimani au vifaa vya teknolojia, otherwise utakuwa unang'ang'aa macho tu, hauelewi kinachofanyika pale.
Uelewi.
Lakini Muislamu anayejua Kiarabu akisimama khatibu kwenye mimbar, khatibu lazima atatumia maneno ya Kiarabu.
Ndio.
Akisoma aya lazima ataelewa, akisoma hadithi lazima ataelewa.
Ataelewa.
Mimi nitakupa mfano mdogo. Nilifika katika ardhi ya Ethiopia. Nilipofika kwenye ardhi ya Ethiopia, sehemu kubwa ya wale watu hawaongei Kiswahili.
Wala hata Kiingereza. Wanaongea lugha ya kwao ya Kiethiopia. Lakini siku ya Ijumaa imamu akisimama pale akihutubu, nilikuwa naelewa kwamba anachokusudia kwenye hotuba hii ni nini, kwa sababu Kiarabu naelewa kwa kiasi fulani.
Ni nini? Ndio.
Sijui umeelewa. Lakini kwa hivyo utaona kwamba manabii kabla walitumia lugha zao, kwa msingi wa swali lako sasa, walitumia lugha zao kuwafundisha watu Uislamu. Na hilo neno al-Islam, neno la Kiarabu, hata leo ungelitoa kwenye lugha ya Kiarabu kulipeleka kwenye lugha nyingine, bado ungepata tafsiri yake ile ile amani.
Ile ile amani.
Ukitoka kwenye Kiarabu ukienda kwenye Kiingereza utasema ni peace. The religion of peace.
Ndio. Ndio.
Yani maana yake dini ya amani.
Dini ya amani.
Sijui lakini ukija kwenye Uislamu, kwenye Kiswahili chetu, kwa sababu Kiswahili chenyewe ni chotara, utapata neno amani. Ingawa amani nalo ni neno la Kiarabu, utapata neno amani au salama, ambalo salama ndio Islam, amani ni neno pia la Kiarabu, maana yake ni amani.
Ndio sawa.
Sawa sawa, eh? Hata ukichukua ukapeleka kwenye lugha yako kwa namna yoyote ile, bado una uwezo wa kulitafsiri neno al-Islamu kwa lugha yako. Kwa hivyo tukitafsiri neno Islamu limekuwepo kabla ya Mtume Muhammad na kwa lugha mbalimbali ambazo manabii walifundishia nazo watu wao.
Sallallahu.
Nitamalizia kwa conclusion moja. Inaelezwa kwamba Nabii Idris ni miongoni mwa manabii ambao walipata bahati ya kuongea lugha nyingi.
Naam.
Idris ndio Enoch, anatajwa ndani ya Biblia kwamba Mwenyezi Mungu, historia yake sema Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwenda mbinguni, warafanahu makanan aliya, tulimpeleka mbinguni. Huyu bwana alikuwa anaongea lugha 27 kwa mujibu wa historia wa Kiislamu. 27, 27 languages.
27.
Alikuwa anaongea lugha 27, lakini anaongea lugha 27 kwa lengo gani? Awafikishie watu ujumbe. Tunaelewana? Lakini Mwenyezi Mungu kwenye zama za Mtume Muhammad akasema hapana, itumike lugha hii kuleta ile wahda, umoja.
Moja. Na mpenzi mtazamaji wa Sirata Online TV, mimi nikwambie tu faida mbalimbali kila ifikapo basi kipindi hiki, wewe kumbuka tu kukaa na karatasi pembeni na peni na kuweza kuandika faida mbalimbali ambazo mafundisho haya anayatoa Daktari Sheikh Jashi Jafari Kimweri. Mengi amezungumza. Mimi natamani yani kipindi kiendelee, tuzidi kuyafanya na kupata zile faida mbalimbali. Lakini nikwambie tu kipindi hiki tutakuwa nacho kila siku, Allah akijalia uzima, basi leo ni siku ya Jumanne nafikiri.
Naam.
Basi kila Jumanne insha Allah, muda utakuwa ni saa 7 kwenda saa 8, tutakuwa live kabisa tunakuletea kipindi hiki insha Allah.
Naam.
Allah tu atujalie uzima na afya, tutakuwa nacho hichi kipindi kwa ajili ya kukufundisha wewe ambaye unatamani kujua Uislamu, lakini pia kujua imani na vingi unatamani kujua.
Amin.
Kipindi tunaita Histori na Dini ama Histori na Uislamu, ndiyo ambayo title tunaoenda nayo. Langu jina ni Ramadhani, lakini pia niko na Daktari Sheikh Jashi Jafari Kimweri.
Mashallah.
Bado tunaendelea naye. Mwalimu, mengi umezungumza kuhusiana na Uislamu, imani, alianzisha Uislamu, pia kuona mitume hii, kila mtume kumbe halikuja na lugha yake tofauti tofauti kutokana na zama, hili tuweze kuelewa. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio halikuwa hitimisho la lugha. Sasa je, Uislamu ama hii dini ya Kiislamu, Uislamu ni dini ya wanadamu tu peke yake?
Ukisema Uislamu ni dini ya wanadamu pekee, hapa unakosea. Uislamu ni dini ya kila kiumbe.
Sawa sawa.
Ni dini ya kila
Kiumbe.
ndio nature ya ulimwengu. Na mtu anaweza akashangaa, sasa inakuwaje? Dini nyingi zilizoanzishwa humu duniani zilimlenga mtu tu, na hiyo ndio utagundua kwamba ilikuwa ni kama vile misingi ya kisiasa. Zilimlenga mtu tu kwenye maisha yake, mafanikio yake na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Lakini Uislamu haukumlenga mtu pekee, ulilenga viumbe vingi zaidi ya huyu binadamu. Ila sisi hapa tulipo twazungumzishana Uislamu kwa sababu tuna jukumu la sisi wanadamu kama wanadamu kuzungumzishana wenyewe kuhusu nini? Uislamu.
Uislamu.
Lakini si kwa maana Uislamu huu tuliokuwa nao hauko kwenye viumbe vingine. Leo ukisema labda sisi ni Waislamu, malaika watakuwa nani?
Ndio bado hapo tunataka kufahamu.
Lazima nao watakuwa na sheria wanazozifuata zinahitalifiana na hili la Uislamu.
Ndio.
Yani kwa mfano, nguzo ya kwanza ya Uislamu, Mungu ni mmoja.
Ndio.
Malaika wanasemaje wao?
Je, malaika wanasemaje?
Sijui, lakini lazima nao wanaelewa kwamba Mungu ni mmoja, na kama wanaelewa Mungu ni mmoja, kwa hivyo tunakubaliana kwamba tuna share sheria.
Mmoja. Tunashare nao.
Sasa huu ni mfano mdogo, bali Qur'ani imekwenda mbali kueleza kwamba Uislamu si dini ya mwanadamu pekee. Yeah. Uislamu sio dini ya mwanadamu pekee.
Ya mwanadamu pekee.
Mwenyezi Mungu anasema afaghaira kwenye Qur'ani Surat Al-Imran aya nambari 83. Afaghaira dini llahi yabghuna walahu aslama man fi samawati wal ard taw'an wa karha wa ilaihi turja'un. Je, hawa wanadamu wanatafuta kuifuata dini isiyo ya Kiislamu? Wanaipenda na kuifuata dini isiyokuwa ya Kiislamu? Mungu anaongelea na nani hawa? Inasemwa chanzo cha hii aya ni Muislamu mmoja alijadiliana na Mkristo zama za maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Majadiliano yale yakaenda yakaenda mpaka ikabidi wafikishane kwa Mtume Muhammad. Baada ya kufika kule, yule Mkristo akasema, mimi sikubaliani na haya mambo yaliyofundishwa na huyo yani haya anayosema Mtume Muhammad siyakubali.
Katika vitabu vya Uislamu au anayasema
Basi ndio sababu ya kuletwa hii aya. Je, huyu mtu anakataa dini ya Mwenyezi Mungu ili hali hiyo dini ulimwengu mzima, aslama man fi samawati wa man fil ardhi au wal ardhi, hali ya kuwa vimesilimu, vimefuata dini ya Uislamu viumbe vyote ulimwenguni katika mbingu na katika ardhi. Maana ya kwamba hakuna kiumbe chochote ambacho kiko katika huu ulimwengu kisichofuata sheria na dini ya Uislamu.
ya Uislamu. Sawa sawa.
Ninayo maneno ya mfasiri wa Qur'ani katika kuelewa aya hii, anaitwa Abu Ala Maududi, Maulana Abu Ala Maududi. Ingawaje baadhi wanachuoni wameeleza mambo mengi kuhusu huyu mtu, lakini nitanukuu kwa faida ya kipengele hiki. Na quotation iliyokuwa nayo ni ya Kiingereza. Anasema kuhusiana hii aya na kuhusiana na kwamba ni kweli Uislamu ni dini ya ulimwengu. Yaani hapa naongelea viumbe vyenye harakati na visivyo na harakati. Yaani leo hii nikikwambia mpaka jiwe lile, jiwe liko katika sheria. Jiwe lile liko kwenye sheria.
Jiwe.
Mlima ule unauona uko kwenye sheria, unamfuata Mungu na kwa kupitia mafundisho ya Kiislamu. Anasema hivi katika kufafanua aya hii, the basic principle characterizing the universe, in other words, the religion of the universe and of every part of it is Islam. Asema kanuni inayofuatwa na ulimwengu, au kwa maneno mengine kila sehemu katika ulimwengu na kila kitu katika ulimwengu, basi hiyo kanuni au sheria inayofuatwa na kila kipande cha ulimwengu ni Uislamu. Huyu ni mwanachuoni ameiona hii aya, afaghaira dini llahi yabghuna walahu aslama man fi samawati wal ardi tawan wa karha.
Ndio.
Sasa akasema kwamba ulimwengu mzima huu unafuata mafundisho ya Uislamu. Hakuongelea mtu, hakuongelea mwanadamu, anaongelea viumbe wote kwamba vyote vinatii sheria ya Kiislamu.
Akuongelea mwanadamu pekee.
Insofar as the universe is in a state of total obedience and service to the will of God. Yani akisema kwamba kiujumla ulimwengu mzima uko katika hali ya utiifu wa kumtii Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameufanya huu ulimwengu uko katika hali ya kumtii yeye. Na tafsiri kwa maneno yaliyokuwa mepesi.
Ndio.
Here people are asked, hapa ndipo watu wanapoulizwa if they would follow a way of life different from Islam. Sasa wanaulizwa, inawezekanaje ninyi watu mwaweza kufuata dini isiyokuwa ya Uislamu? Which is characterized by submission to God. Yani maana yake mnaachaje kufuata Uislamu ambayo ndio njia ya unyenyekevu kuelekea kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Wewe ni part of this universe. Yani mwanadamu ni kipande cha huu ulimwengu. Ulimwengu mzima Umeumbwa katika umbo la Kiislamu. Wewe sehemu ya huu ulimwengu, unawezekanaje uende kinyume na Uislamu? Hauoni kwamba unahalifu mazingira yako? Eh? Yaani kwa mfano tuseme sisi wote tuko kwenye shule moja. Mule ndani mmewekwa sheria za ile shule. Sasa mmoja katika wanafunzi mule ndani akaenda kinyume na zile sheria, maana yake anataka kujiondoa katika sehemu ya wale wanafunzi. Sasa ukisema wewe sio Muislamu, ili hali ulimwengu mzima umekuwa characterized katika Uislamu, maana yake una mpango wa kujiengua katika sifa ya kuwa miongoni mwa viumbe walio kwenye ulimwengu. Kwa hivyo kwa msingi huu twaona kwamba ulimwengu mzima, sio binadamu pekee, ulimwengu mzima umeumbwa kwa kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu. Aya hiyo ni ya kwanza. Je, viumbe hivyo vina uwezo wa kumwabudu Mungu? Kama vimeambiwa vio Waislamu vya mwabudu Mungu. Mungu anasema katika Qur'ani, walillahi yasjudu lahu ma fi samawati wa ma fil ardi min ad-daba wal malaika wa hum la yastakbirun. Mwenyezi Mungu anasema vyamwabudia Mungu kwa kufanya sijida vilivyoko mbinguni vyote na vilivyoko ardhini, katika vile vyenye kutembea, wanadamu na kadhalika, wanyama na kadhalika, na wao wanafanya ibada hizo bila kufanya kibri. Wahum la yastakbirun, viumbe wanaomfanyia Mungu ibada katika wanyama, katika mimea, katika milima, katika malaika, wanafanya ibada hizo bila kufanya nini? Kibri kwa Mwenyezi Mungu. Anasema walillahi yasjudu lahu ma fi samawati wal ardi min ad-daba wal malaika wa hum la yastakbirun. Mwenyezi Mungu anasema vinamsujudia Mungu vyote vilivyoko mbinguni na ardhini. Katika hivyo ni malaika na viumbe wengine wenye kutembea kama wanyama. Vyote hivi vinamsujudia nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala haabudiwi na binadamu pekee. Anaabudiwa na malaika, anaabudiwa na wanyama, anaabudiwa na mimea na vinginevyo. Mfano katika Qur'ani suratul Ar-Rahman, Mungu anasema wan-najmu wash-shajaru yasjudan. Wan-najmu wash-shajaru yasjudan, maana yake na ile miti midogo. An-najmu, baadhi ya wanachuoni wanasema ni miti midogo, yani ile miti ambayo haina visiki kama vile maua na kadhalika. Na wengine wakasema an-najmu maana yake ni zile nyota zenyewe ndizo zimetajwa hapa. Ala kulli hali, kila aliyetoa maoni yake kwa msingi wa maoni tunayapokea, lakini tunachokitazama nini? Nature inavyomwabudu Mungu. Kwa hivyo kumbe miti midogo na miti mikubwa au nyota zile za mbinguni na vitu vyote vya inaitwa heaven bodies na hii miti mikubwa yasjudani, vyote hivi vinamsujudia la ilaha illa Allah. Kwa hiyo ulimwengu unamsujudia huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwenye swali lako la msingi, je, Uislamu ni dini ya watu pekee? Jawabu la. Uislamu sio dini ya watu pekee, bali ni dini ya viumbe. Katika mfano mwingine ambao ningependa kuutoa ni majini. Katika sura 21 katika sura ya 51 aya nambari 56, Mwenyezi Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun, hatukuwaumba watu na majini isipokuwa ni kwa ajili ya nini? Ya kuniabudu mimi. Sasa unajua watu wengi kwa mfano wasiopenda Uislamu huchukulia tu kwamba Uislamu ni dini ya wanadamu na majini.
Na majini.
Lakini kumbe sivyo. Uislamu ni dini ya kila kiumbe. Na kwa bahati nyingine nzuri ningekuambia hata huyo asiyekuwa Muislamu umbo lake liko katika sheria ya Kiislamu.
Nini? Sawa sawa.
Yaani yule asiyekuwa Muislamu kabisa, leo mtu anajiita yeye ni Budha, Mkristu, Myahudi, lakini kwa mafundisho ya Qur'ani huyu ni Muislamu.
Ni Muislamu.
Na ushahidi upo ndani ya Qur'ani. Yaani si kwa maana ya kwamba ni mafundisho twayatunga. Haya ni mafundisho yako ndani ya nini? Ya Qur'ani. Kwa hivyo Qur'ani imetazama Uislamu kama nature ya kimaumbile ya kila kiumbe. Ndio maana ile aya ya kwanza, aslama ma fi samawati wal ardhi, vimesilimu vyote vilivyoko mbinguni na ardhini, vimemnyenyekea nani? Mwenyezi Mungu Allah. Sasa Mwenyezi Mungu alipomleta huyu kiumbe aitwaye mtu wakati anamuumba na akamleta humu duniani, Na akamletea sheria, akamweleza katika sura ya 30 aya 30, akasema faakimu wajhaka lidini hanifa, elekeza uso wako katika dini iliyo sawa sawa. Fitratallahi allati fatara an-nas alaiha, huo Uislamu ndilo umbile Mwenyezi Mungu alioumbia nalo watu.
Watu.
Sio kwamba mtu amepewa Uislamu ufuate, ni umbo.
Ni umbo ambalo tumezaliwa nalo. Kwa hiyo kila mwanadamu ambaye amezaliwa tunampata hapa ni chimbuko lake, sheria yake ni Muislamu.
Chimbuko lake ni Muislamu. Na hata akifa leo, kuna hadithi ya Mtume sema kwamba mwanadamu atabadilika kwenye umri wake, atabadilishwa na baba yake na mama yake, lakini kitakachobadilishwa ni fikra, ile akili yake, sio shepu nzima, sio shepu nzima.
Ndiyo. Mzima.
Ile shepu itakayokuwa imebaki bado inamtambua nani? Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Nitakupa mfano kidogo. Kwa nini tunasema hivyo? Nitakupa hiyo aya, lakini tuanzie hapa. Adamu aliumbwa kwa udongo. Tunaelewa ndani ya Qur'ani kama tunavyoelezwa ndani ya Qur'ani sura ya 23 aya nambari 12. Mwenyezi Mungu anasema walakad khalaqnal insana min sulalatin min tin, hakika tulimuumba mtu kwa udongo.
Ndiyo.
Mwenyezi Mungu anapoeleza kwamba mtu kaumbwa kwa udongo, anatukumbusha nini? Anatukumbusha kwamba material tulioumbiwa nayo sisi leo hii twazaliana sisi, lakini mpaka mtu azae lazima awe anakula vyakula, na vyakula vile anavyokula vinatokana nini? Na udongo.
Na udongo.
Sasa kabla ya kuangalia hivi vyakula, tuangalie huyu mtu wa kwanza Adam alayhi salatu wasalam. Yeye kaumbwa kwa nini? Kwa udongo. Typically umbo lake likaumbwa na likawekwa kama sanamu. Baada ya hapo ndio akapulizwa roho akawa kiumbe hai. Tunaelewana eh? Sasa huu udongo ulioumbwa, aliotumiwa kuumbwa nao Adam, una sifa gani kwa Mungu? Una tabia gani kwa Mungu? Katika sura Fussilat sura ya 41 ile aya ya 11, Mwenyezi Mungu anasema thumma stawa ila samai wa hiya dukhanun
Ndiyo.
Faqala laha walil ardi itiya taw'an au karha qalata ataina ta'iin. Mwenyezi Mungu akaielekea mbingu na ardhi, nayo mbingu na ardhi, nayo mbingu ilikuwa katika mfumo wa moshi. Kisha Mungu akaiambia mbingu na ardhi, njooni kwangu wewe mbingu na ardhi, hali ya kutii au mkiwa mmeenda kinyume, tauan au karha, kwa hiari au kwa nguvu, yani willingly or unwillingly. Mbingu na ardhi vikasemaje? Vikamwambia Mwenyezi Mungu, tumekujia hali ya kuwa tumenyenyekea. Kwa hiyo kumbe ardhi imemnyenyekea nani?
Allah.
Mbingu imemnyenyekea nani?
Allah.
Udongo alioumbwa nao Adamu umetokana na kiumbe kilichonyenyekea. Sasa inawezekanaje material yaliyotoka kwenye kiumbe kilichonyenyekea alafu yawe yamemkhalifu Mungu? Kwa hiyo typically ule udongo wenyewe uliotumika kuumbwa Adamu ulishanyenyekea kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa Allah.
Kwa hiyo umbile la Adamu lilikuwa limenyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. The same leo tunakula chakula, mimea ile inayoota kwenye ardhi, ile mimea imemnyenyekea Mwenyezi Mungu, udongo wenyewe umemnyenyekea Mwenyezi Mungu. Sisi tunakwenda kuchukua matunda au vyakula mbalimbali kama vile mpunga na kadhalika, tunatumia vitu vimetokana na viumbe vilivyonyenyekea kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo asili ya vyakula vyetu na asili ya miili yetu ni unyenyekevu. Kwa hivyo mwanadamu anapokwenda kinyume na sheria hizi za Kiislamu, hata viungo vyako vinakushangaa kwamba vipi kiumbe huyu aliyepaswa kumwabudu Mungu leo hamwabudu Mungu, aliyepaswa kufanya wema leo afanye ubaya. Ndio maana hata ile siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu anasema hata idha majauha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu yafalun au ya'malun, kama sijakosea. Siku ya Kiyama wanadamu watakapoletwa wale waovu wanaokwenda motoni, vitakwenda kutamka viungo vyao, macho, masikio na ngozi.
Kila kiumbe.
Halafu watauliza macho yao na ngozi, kwa nini mnatutamkia leo kinyume? Mnakuwa mashahidi juu yetu tukaingizwa motoni, kwa nini mmetugeuka? Viungo vitawaambia wale watu, sisi leo tumetamkishwa na Mwenyezi Mungu ambaye amekitamkisha kila kiumbe.
Kila kiumbe.
Kwa hivyo leo tunatamka kwa idhini ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kiungo chako kitakushtaki kwa Mwenyezi Mungu. Mungu, uliniumba nifanye ibada hii, lakini huyu akili zake zimepeleka mahala fulani.
Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, nikwambie haya ndiyo maarifa, hizi ndiyo faida za kuwa nasi katika kipindi chako bora kabisa, lakini pia kuwepo katika chaneli yako bora kabisa ya Swiratwa Online TV. Nimemkatisha hapa mwalimu kutokana na pia wakati tunasema muda sio mali, ama wanasema muda ni wewe unasema ukuta ukibishana nao. Kwa hiyo inshallah tuishie hapa, lakini wakati ujao katika kipindi kingine tunarudia hapa hapa tulipoishia. Tutaishia katika swala hili hapo ndio ambapo tutaanza napo. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameanza kusema kwamba kawaumba Majini na wanadamu.
majini na wanadamu?
Kwa nini na vipi tunakuwa nao pamoja? Kwa sababu kuna kama alivyosema, kuna baadhi ya watu wanaweza kawa nasema bwana Waislamu kumbe wanafuga majini kwa sababu wanaendana nao sambamba, wapo nao karibu. Sasa hapa tunataka tuchambue zaidi. Shekhe daktari atachambua zaidi nini Mwenyezi Mungu anasema, lakini vipi sheria inasema. Inshallah mimi nikwambie tu nikuage katika kipindi hiki, kipindi kijacho usikose, usikose, yani usipange kabisa kukosa, kwa sababu faida ndo kwanza hapa zimeanza kwa daktari, ndo kwanza ameanza kuchambua. Sasa huko mbele vipi faida tutazipata, yepi ambayo tutayapata? Ndio kwanza kipindi kimeanza. Kuwa na sisi tu katika media yako bora kabisa. Langu jina ni Ramadhani. Nilikuwa na mgeni wangu Daktari Sheikh Jashi Jafari Kimweri. Wa ila liqa.